Na hii ndo athari mbaya ya bid'a. Athari mbaya ya uzushi ni yule mfanyaji wake anaona kuwa ni nzuri, anaona hakuna ubaya, na anapoambiwa anasema kuna ubaya gani? Ubaya ni yeye kufanya jambo baya kisha kutojua kama ni baya. Huo ndo ubaya wenyewe. Yeye kafanya jambo baya, jambo la shari, kisha hajui kama kuna ubaya. Huo ndo ubaya wenyewe na ndo hatari ya bid'a. Sababu hii ndio ipelekea Mtume sallallahu alayhi wasallam kutahadharisha bid'a. Yanaonekana kuwa ni mambo mazuri, ni mambo mema, hali ya kuwa hakuna ndani yake isipokuwa kujichosha, na huenda mtu akapata dhambi. Man ibtadaa fil islami bid'atan yaraha hasana faqad za'ama anna Muhammadan khana ar-risala. Huyu atakuwa amedai bilisani alhal, amedai kwa kitendo chake hicho, hata kama ikiwa hajazungumza, hata kama ikiwa hajatamka, lakini tafsiri yake hicho kitendo ambacho hakina dalili katika Qur'ani wala maneno ya Mtume, kitendo hicho kina tafsiri kuwa Muhammad amefanya khiana katika ujumbe, hajafikisha ipasavyo ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili ni dhambi kubwa, kuegemeza khiana kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kudai mapungufu katika sheria hii ya Uislamu. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam hadhara min almuhdathati fi ad-din tahdhiran baligha. Kama kuna mambo Mtume aliyatahadharisha kwa namna yake ni mambo haya ya uzushi. Mtume alitahadharisha uzushi ikiwa haujawahi kutokea zama zake. Anawatahadharisha maswahaba uzushi hali ya kuwa maswahaba hawajawahi kufanya uzushi. Ametahadharisha tahadhari ilikuwa kubwa, ikawa anasema katika kila khutba, wa sharra al-umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Kwa sababu ndani ya kufanya uzushi kuna kuegemeza tuhuma kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.